Kinasema hatua tatu za mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ngapi?
Tatu.
Hatua ngapi?
Tatu za utakatifu.
Za nani? Katika maisha ya duniani, kwenye kila eneo unalopita kuna hatua tatu. Kwenye maisha ya kanisani kuna hatua tatu. Kuna hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku zote katika maisha waga hatua ya kwanza sio ngumu. Hatua ya kwanza haiwagi ngumu. Yaani hatua ya kwanza ni rahisi, ni mseleleko.
Amina.
Kila kitu unakiona kabisa kinaenda, kila kitu kiko vizuri. Yaani unafurahia kabisa, unasema ehe, hapa sasa nimefika. Inakuwa hatua ya ngapi? Ya kwanza. Hatua ya kwanza, kuna watu watakuja watakusapoti. Hatua ya kwanza utapata marafiki. Hatua ya kwanza utapata watu wa kusogea nao. Hatua ya ngapi? Ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niende haraka haraka mnielewe, maana na muda mchache sana. Kwa hiyo nataka niende haraka haraka, ajiandae vizuri. Mna nusu saa. Kwa hiyo nataka niende haraka haraka mnielewe. Kwa hiyo hatua ya kwanza huwa sio ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kwanza huwa ni nyepesi. Hatua ya kwanza kila mtu ni rafiki yako. Mfano mdogo, ukifika shuleni, hatua ya kwanza unakaribishwa shuleni, unakuwa mwanafunzi mzuri na unapewa na kiti, unapewa na rafiki. Sasa siku ambayo unaenda kutambulishwa shuleni, unapata na rafiki, unajua hapa njoo, anakupa na kiti unakaa. Hatua ya kwanza kanisani, unashangiliwa. Umefika kanisani unashangiliwa, mgeni unapokewa na vitenge. Hatua ya kwanza na kupokea na vitenge, karibu mgeni, na makofi na vigelegele juu. Hatua ya ngapi? Ya kwanza. Hatua ya kwanza kazini, bosi anakuonyesha kama wewe ndio bosi, alafu wewe ndio mfanyakazi. Hatua ya kwanza. Siku ya kwanza unaenda kufanya interview kazini, wewe unaona unapokelewa kama mfalme. Hatua ya kwanza. Karibu, unapewa kiti, unakaa, unafanya hivi, unafanya hivi, wanakutreat vizuri. Hatua ya ngapi? Ya kwanza. Hatua ya kwanza, kama haupo makini, unaweza kujitengenezea ufalme wako wa kesho. Unaweza kaona hii hatua ya kwanza ndio hii inaenda nayo, hii. Yaani hakuna tena, hakuna mkanganyiko. Hatua ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili uifike hatua ya pili, kuna vitu lazima vitokee. Sasa nataka tuende haraka haraka. Soma msoma Biblia. Soma Kutoka 2 mstari wa 11.
Kutoka 2 mstari wa 11. Maandiko matakatifu nasema, hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anapiga Mwebrania.
Ndio. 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 Siku ya kwanza hiyo anamuona Misri anampiga Mwebrania. Kumbuka Musa ni Mwebrania. Huyo hapo hapo Misri anamuona Misri anampiga Mwebrania, yaani ndugu yake Musa anapigwa. Ehe, kikatokea nini pale?
Biblia inasema mmojawapo wa ndugu zake, basi akatazama huko na huko.
Ndio. Ndio. Musa akatazama huku na huku, akaangalia kuna usalama, ni pazuri, naweza nikafanya jambo langu kwa siku ya kwanza, kwa hatua ya kwanza itakuwaje? Akaangalia kilichofuata.
Na alipoona ya kuwa hapana mtu, hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga.
Hapana, Siku ya kwanza kampiga Misri, kamficha ndani ya mchanga, katazama huku na huku, hakuona shida.
Amina. Yes.
Siku ya kwanza huwezi kuona shida.
Amen.
Siku ya kwanza ni mseleleko.
Amina.
Siku ya kwanza vitu vinafunguka.
Ndio.
Siku ya kwanza ni kama unaiona future yako.
Yes, yes.
Siku ya ngapi? Ya kwanza.
Ya kwanza.
Hiyo ni hatua ya ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Endelea mtumishi.
Biblia inasema akatoka siku ya pili.
Ndio. Siku ya ngapi?
Siku ya pili.
Ile ilikuwa ya ngapi?
Ya kwanza.
Hii ya ngapi?
Ya pili.
Ile ilikuwa hatua yake ya ngapi?
Ya kwanza.
Hii hatua yake ya ngapi?
Ya pili.
Sema sasa hatua ya pili.
Biblia inasema akatoka siku ya pili.
Ndio.
Na tazama watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana.
Jana walipigana ngapi? Wawili siku ya kwanza.
Amina.
Siku ya pili tena wanapigana ngapi?
Wawili.
Wawili tena vile vile. Sasa sikiliza, wanapiganaje?
Waebrania walikuwa wakipigana.
Waebrania.